Na tunatuma salamu kwa Waziri Bashe. Nimemsikia hivi majuzi anasema eti mapambano ya kina Mpina na hao akina Mkola, kama kweli wana Kisesa mmewatuma hao wakapambane, basi adhabu mtayopewa ni nyinyi wana Kisesa kutoletewa pembejeo tena. Tunataka kumwambia Waziri Bashe ambaye mimi tunaheshimiana sana, lakini kwenye ukweli tutasema kauli hii ya ndugu Bashe ilipaswa ipingwe na kila mtu anayependa maendeleo na haki, na tunamtaka Waziri Bashe aiondoshe kauli yake. Sio kauli ya kiungwana, sio kauli inayopaswa kuacha ipite hivi hivi. Tanzania ni nchi yetu wote. Watanzania wana haki ya kutoa maoni. Mtu anayekupinga hauwezi kumzuia kwa vitisho vya kwamba eti analeta siasa kwenye zao la pamba. Mtu yoyote anayeleta uchochezi, anayesema maneno ya uongo, dawa yake sio kuwatishia wananchi kwamba hautopeleka maendeleo. Dawa yake kama mtu huyo anasema maneno ya uongo, mpelekeni mahakamani. Kama hamuwezi kumpeleka mahakamani, maana yake maneno anayoyasema ni maneno ya ukweli. Kwa hiyo namweleza mtizamo wake na fikra zake za kwamba anawatishia wanakisesa kwamba hataleta maendeleo hapa, hautoturudisha nyuma, na ndio kwanza anatuchochea nguvu. Mapambano yataendelea, hakuna kulala mpaka kieleweke.